Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa neema kubwa neema ya Uislamu. Leo tunashuhudia idadi kubwa ya watu kujiunga na dini ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, dini ya Uislamu. Leo tuko katika mji ambao kwamba unaitwaje Ali Sheikh Ali? Huu mji unaitwaje Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Huu ni mji ambao kwamba inaitwa Kaptambuliet,
Nilifinya.
Kabisoge, area za Bomet County. Tuko Kapsoge, Bomet County, ambao kwamba ni area ambao kwamba ni karibu kilomita 15 kutoka Bomet County.
Allahu akbar.
Sasa hii ni neema ya Uislamu ambao kwamba mnaona hapa ni watu ambao wamesilimu na ni juhudi kubwa ambao kwamba inatakana ifanywe hapa. Kwa hivyo hawa ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewafanyia, ameonyesha njia na wamejua njia ya haki kwamba hii ndio haki, na wameamua kujiunga tangu juzi. Watu 9, yaani watu, hii ndio wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatoa, ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba dini itafika mpaka ndani mashambani, si town tu peke yake.
Usitoe sauti.
Kwa hivyo kuanzia leo inshallah, na mtaona Abubakar ongea na wananchi wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wafuatiliaji wa Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya katika YouTube yetu. Haya ndio maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na miujiza ya Rasulullah wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Hii ndio hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza katika kitabu chake cha Qur'ani. Watu watakuja kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala makundi makundi, afwajan afwajan. Alhamdulillah, tunashukuru kwa maana Mwenyezi Mungu neema hii ametimiza, na kama mlivyosikia Sheikh Ali alivyozungumza, si mji wa mjini, si mjini, ni mashambani. Watu leo wamesilimu, idadi ya watu 100 na zaidi. Ndugu zangu Waislamu, barakallahu fikum, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Na tuna Sheikh wetu Sheikh Saidi, naye atazungumza jambo mbili tatu inshallah.
Naam, mashallah. Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndugu zangu Waislamu, ni baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika kitabu cha Qur'an. Allah anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu anasema utakapoona watu wanaingia makundi makundi katika dini ya Mwenyezi Mungu, basi mumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumuombe maghfira inshallah. Tuko katika mashambani kabisa katika mji wa Bomet. Panaitwaje Sheikh wangu hapa?
Kapsoge.
Kapsoge. Tuko na Sheikh wetu hapa pia. Unaitwa Sheikh nani Sheikh?
Sheikh Ali Salim Mwiri.
Sheikh Ali Salim Muri. Wewe ni wa huku ama
Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, lakini right now ni imamu wa Longisa katika Bomet County, mashallah.
Longisa? Longisa, mashallah. Hapa tangu uje hapa, tangu dawa iendelee, watu wangapi sasa hivi wanasilimu inshallah?
Alhamdulillah. Wale takriban kwa kufikia sasa tuko na takriban watu kama familia 150 wamesilimu, alhamdulillah.
Takbir, familia.
Allahu akbar.
Hiyo ni familia 150 mashallah.
Familia na 50, na bado wanaingia ingia kila siku inshallah.
Wanaingia katika Uislamu mashallah.
Hata hivi tunavyozungumza tuko leo tuko kushuhudia mzee wetu ambaye kwamba ametoa ploti yake, anasema tujenge msikiti.
Naam. Mashallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio ahwala ambayo ya dawa ambayo tunakuletea katika YouTube yetu, channel yetu Koech Abubakar Da'wa Kenya.
Mashallah.
Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare video kama hizi ili tuoneshe watu umma wa Kiislamu pale dini ya Uislamu imefika na vipi Uislamu unaenea vizuri kabisa katika miji na vitongoji inshallah. Hawa ni wale dada zetu wamesilimu.
Pastor, una ex pastor
Okay, bakama
Mashallah, hawa ni wale wamesilimu na huyo ndio Sheikh wetu ex-pastor. Ex-pastor, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. Hebu waambie, waelezee Waislamu ahwali ya huku kwenu inshallah.
Alhamdulillah, neema ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Au mbeleni nilikuwa naona tu dini kama ni ile mila za watu kama Somali kama ni ingine, lakini kwa saa hii kila mtu amejua hii dini moja tu, dini ya haki, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Ya Uislamu mashallah.
Ndio sasa sehemu hii yote amesilimu watu 100 na kitu, na inaendelea na Longisa huko tena watu hata pale ingine tena huko watu saa hii iko hapa karibu 500 na kitu Waislamu wa Kalenjin, wa 500 na kitu wa Kalenjin amesilimu.
Mashallah. Watu 500 Kalenjin wa kusilimu. Mashallah. Jazakallahu khair. Kwa hivyo Kipsigis
Kalenjin Kipsigis.
Kipsigis, Kalenjin Kipsigis.
mashallah.
Yeah. Mashaallah, alhamdulillah. Kama tulivyosikia ex pastor Martin alivyozungumza katika hali ya kutujulisha kwamba Uislamu leo unakwenda kama vile moto.
Moto ulioko katika nyasi iliyonyauka. Na alhamdulillah ni katika jamii ambayo kwamba walikuwa ni vigumu kusilimu.
Kabisa.
Leo katika jamii ya Kalenjin, Nandi wako katika Uislamu, Tugen wako katika Uislamu, Keiyo wako katika Uislamu, lakini Kipsigis wako wachache. Lakini leo alhamdulillah kwa nusra ya Mwenyezi Mungu watu 150 wameingia katika Uislamu. Ni neema kubwa, neema ya Mwenyezi Mungu. Na kushukuru Pasta pia vile vile kwa dawa unayofanya, nazidi kuendelea kufikisha Uislamu kupitia lugha ya kinyumbani kabisa Kipkaa.
Ka.
Watu waweze kujua Uislamu.
Kabisa.
Mashaallah.
Mashallah.
Barakallahu fikum,
Barakallahu.
Hebu kwa lugha kidogo Sheikh, sema Uislamu ndio
jazakallahu khair.
Notok kimache en biik chebo kutit, biik chebo koroni chekokisom.
dini ya
Kakonyo tinini kokanai biik alak tugul kole ng'olole ng'alekab dinit nebo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume tugul komi ng'wendetab ng'weny chekibwa ng'wenduni kong'olole ng'alekab Allah. Mamwa koik ichek chebo bounotet, amamwoe kole ichek chekisoe, kikisaa Kamuktaindet inegen agenge ako miten kiboitinik tugul, mtume tugul en ng'wendut en tainyin. Mamiten kele mi daraja age neter kobaten tugul ko kokoyan tugul kobwa dini nebo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ak kekere kole kowalak emet tugul. Kokoyan biik chechang kora dini kosubkei ak ele wenditoi Inshallah.
inshallah. Jazakallahu khair.
Inshallah.
Haya, naomba wakaribiane, wakaribie na mama. Kuja hapa kidogo.
Nitasema maneno mtafuata mimi.
Kuja tu. Ni kama vile hawa walisilimu tu, hakuna shida. Hata watoto ni Waislamu tu, hakuna shida.
Hata watoto wote wote, wote, hata watoto
Kujeni tu. Hata watoto wakuja, hakuna shida. Wale wamekuja leo.
wale wageni mpya sahi.
Wale wageni ambao wamekuja leo.
Sawa.
Kujeni wale wageni wote. Na kwa kaa hapo chini. Hapo. Ni wangapi? Wale wa kusilimu ni wangapi?
Ushoshika.
Nikisema utasema ngoja.
Mko wangapi? Kwanza mkae kwanza. Wangapi? Wangapi? Oh, Chepkuri, kuja hapo. Kama anaitwa nani? Namna hiyo. Angalia pande hii. Chepkuri, angalia pande hii.
Sasa nani huyu?
Haya, wangapi?
Huyu msichana
Na wewe, sio?
na wewe ama wewe na huyu.
Mama huyo mama alisilimu kitambo. Na hawa sio hawa. Wako wangapi? 1 2 3. Haya. Sasa mtasema vile mzee anasema, mtafuata yeye. Weka so. Weka nini hapa karibu mdomo. Weka karibu na mdomo.
Ashhadu, semeni, sema ashhadu, ashhadu,
Hapa tena.
Ashhadu, ashhadu,
ashhadu, yote yote, ninyi yote yote, kila Mungu angalia, ashhadu,
Kidole kidole juu. Mungu mmoja.
ashhadu,
Ndio.
fata tu, ashhadu an la ilaha
ashhadu an la ilaha
illa Allah
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Toa sauti, wacha nirudie, usione haya.
Haya, rudia rudia rudia. Usiogope.
Ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Maana yake hakuna Mungu anapasa kuabudiwa isipokuwa Allah,
Hapa. Kwa haki ila Allah.
na Mtume Muhammad ni messenger yake, ni mtume yake. Hiyo neno ndiyo maana yake. Hiyo ndio kalima ya tauhid, hiyo ndio kalima ya kupekesha Allah, hiyo ndio inaletea wewe baraka kwa Mungu, na ndio unaanza na Uislamu yako kuanzia saa hii. Nyinyi ambaye mumetamka saa hii ni mzuri kuliko hata mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasamehe dhambi yenu, nuru ameingia roho yenu, na hakuna kitu ingine inaongezwa. Unafundishwa sala, unafundishwa vile unaabudu, ile maneno ambayo inazushwa yote Islamu, ukisilimishwa unapelekwa nini nini, hakuna. Ni hiyo tu. Biashara yako inaongezeka vile ulikuwa unaendelea, shamba inazaa mzuri, na unaendelea kazi yako, unachunga familia yako, hakuna shida. Tuko pamoja? Sasa unasema ashhadu, unaandikiwa inshallah. Iko ulama ambayo wanaelewa lugha yenu. Sheikh Abubakar ako, huyu Sheikh Ali ako, iko kijana wangu Muhammad hapa, Sheikh Muhammad, mtaandikiwa inshallah.
Ali, Ali, Ali.
Sisi mimi natoka Narok, mimi ni imam kutoka Narok, naitwa Sheikh Salim. Najua area yenu, napitaka Bomet, lakini sijaingia hapa kijiji. Nimeenda Kembu, Chamaner, Hiyo area yote nimenunua viazi zamani, nimefanya biashara. Niko na marafiki mingi ya Kipsigis huko Mulot zamani, mimi nikiwa Narok, wazee wenye biashara ya Mulot, Arab Yaban, Tesot, yote tumefanya biashara na hawa. Sasa sio mgeni kwenu mimi. Niko na marafiki mingi, isipokuwa sijakuja hii kijiji yenu, lakini hii kijiji imekuwa kijiji ambayo iko na baraka kila kitu. Mwenyezi Mungu amechagua nyinyi. Mimi naona nuru uso yenu saa hii, furaha. Na tena hii miezi ambayo mmeanza kuongezeka Uislamu yenu ni mwezi ya Ramadhan ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha hii Qur'an. Na kitabu ambayo mtafundishwa naitwa Qur'an, ni kitabu, ni neno la Mwenyezi Mungu ambaye hajawekwa chochote ndani yake, ni clean na ndio mwongozo, kiongozi inatuongoza katika maisha yetu. Kijana yangu kuja, asante sana. Unaitwa nani? Enoch. Habari gani? Sema ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu
Allah
Allah
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah. Wewe ni Muislamu. Mashaallah. Sasa kuna jina, mtu unapewa jina ya Islamu.
Mzima ni mzima.
Unapenda jina gani? Ama chukua jina yangu. Salim, mimi naitwa Salim, ni simple, very simple. Salim eh. Si ni mzuri? Na mama Shosho. Mama yangu.
Weka rudi hapo.
Utaitwa nani?
Jina. Sara.
Khadija. Umepewa jina na msichana yako.
Jina ya Kiislamu sasa.
Khadija, bibi yangu naitwa Khadija.
Msichana anasema Khadija. Khadija.
Khadija ni mama yetu, ni bibi ya Mtume.
Sasa utamwambia Khadija, utakumbusha.
Unajua, huyu anajua ni Sheikh mashallah. Unafundisha hao msichana yako. Na wewe unataka jina gani?
Aisha.
Aisha. Oh, na msichana wangu anaitwa Aisha.
Takbir.
Mimi ni baba Aisha. Haki. Ni kweli. Mimi ni baba yako, baba Aisha.
Hiyo ni majina ya Kiislamu.
Na wewe?
Faiza, mashaallah.
Faiza. Iko msichana mwingine anaitwa Faiza. Allahu Akbar, takbir. Na wewe?
Huyu anaitwa Barik.
Barik. Sasa unataka jina gani?
Jina.
Yeye anaitwa, si tulimpea Barik.
Jina ya Kiislamu.
Au Barik hiyo jina yake.
Ndio.
Na huyu?
Sio huyo. Sawa tu. Na wewe jina gani baba? Unapenda jina gani?
Huyu alisema sahihi.
Huyu mdogo.
Huyu ndio
Oh. Fatuma, utakuwa na msichana ya Mtume.
Fardosa, Fardosa, Fardosa.
Anasema Fardosa.
Masha.
Hey, number one, hiyo watu wako mbele. Fardosa ni janna. Na wewe? Huyu alikuwa mbele. Huyu alikuwa mbele.
Nasikia Yesu,
Mashaallah. Mashaallah. Jazakumullah khair. Allah yubarik fikum. Taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal.
kama Yesu mwenyewe hivi alikuwa yeye
Jazakumullah khair. Soo aragtay?
Aye, aye, aye. Aye. Ade si
Nimeiba. Mara lagu xaday. Sasa
Muendelee tu kidogo. Tuangalie shamba.
Kuna jaula.
Tunaangalia
Cabdikariim ha iga qaadan, Cabdikariim, Cabdikariim adi. Cameraman kayga soo
Mashallah.
Ndio muhimu.
Tuendelee hapo nini?
Ndio muhimu, ndio muhimu.
Alafu tutakuonesha pia pale.
Asante.
Sawa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kila mtu achukue nafasi yake, tuanze mahubiri sasa hivi. Wazee wakienda kuangalia angalia mji kwa namna gani, sisi wengine wenye tunabaki hapa tutaendelea na mahubiri. Yaani wakilen yon tokobendote boisiek kokere kit neu kokwoni, ketesetai kechop ng'olyotab Jehova, yani makikonyekei kunon, kitesetai kiamdechinigei, kibwotyinigei ng'alek chemiach chebo Jehova. Among'u ale kakobit, mi biik chekochut dini nguni. Ata choton no? Ka biik ata? En nguni ko kabatiem ak ng'o?
Nekit biik mut olon. Bas, kimwochini kongoi Jehova en ng'alek cheu chon amun kimong'u ale kobeku kenyini ne kakoik Waislamu biik tugul en yu.
Hakuna mtu na Kiswahili
Ana olele ne? Au noton kabisa. Kama mnavyoona hawa wote ni wamama wetu ambao kwamba haijachukua hata mwezi mmoja wamefunguliwa na Mwenyezi Mungu, wameonyeshwa haki na wakaamua kuifuata. Na vile vile kuna wazee wao, kuna mandugu zao, kuna madada zao wengine ambao bado hawajakuja. Ni takriban familia karibu watu 70 ama ni zaidi ya watu 70. Na hii ndio vile mlivyoambiwa na mwalimu wetu, ni aya ya Qur'an natimia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema mtakapoona watu wakiingia kwa makundi makundi kwa dini ya Mwenyezi Mungu, basi ni wakati huo ndio ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na naona ndio hiyo hiyo wakati, kwa sababu huku ni ahlul badia, yani mashambani kabisa, lakini nuru ilikuwa haijafika. Kwa hivyo inatakikana sisi kama Waislamu, kuna watu wanatungoja huku mashambani, ambao kwamba tukizidi kukaa mjini tu kule na kuwahubiria watu wa mjini, hawa watu wa mashambani watatushika mashati siku ya Kiyama.
Subhanallah.
Watasema hawa kina Abubakar Kipkoech, kina Ali Kipkemoi hawakutuletea ujumbe huku ndani. Ndio maana kitu kama hiyo imefanya tukawacha shughuli zetu, tukawacha manyumba yetu, tukawacha familia zetu, tukawacha watoto. Tuko na watoto kama wengine, tuko na familia kama wengine, lakini yote hayo tunawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuja kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama mlivyosikia, hawa ndugu zetu, hawa dada zetu, kitu wanataka kubwa kwetu ni kuwajengea nyumba ya Mwenyezi Mungu na vile vile walimu wa kuwafundisha. Ndio njia ambayo kwamba wako nayo, kwa sababu kama ni shamba wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wako na mashamba za kutosha. Kama ni mimea wako nayo. Ni hiyo tu ndio kitu ambacho kwamba wanataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejua haki ndio hii na wameamua kuifuata. Sasa tunataka tuangalie Qur'an inasemaje, kwa sababu watu wa area kama hizi
Abubakar.
huwa na kasumba ama huwa wanaambiwa Waislamu wanaabudu mashetani. Yaani en iman kokwet neuni resop oliuyu komi biik cheng'olegei, cheng'ole biik ak kole Waislamu icheket kosoe kanamunik, kole Waislamu ichu kosoe oik, ko alak komwoe kole Waislamu ichu kosoe Muhammad, ng'alek cheu chon. Lakini kit nemie kokabwa Waislamu icheket any ra oliuyu konyokoborwo anan koaroru kele kayanenyon ko ainon. Koni kosome tupchenyun nesomonwech kosomonwech bukuitab Quran agenge kinamen agenge. Kwa hiyo naomba ndugu yetu Abubakar ama msomaji wetu atusomee kitabu cha Quran moja, ukianzia moja, tusikie kitabu cha Quran nasemaje. Je, inasema Waislamu waabudu ng'ombe ama inasema Waislamu wamwabudu Muhammad ama Quran nasema tuabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu? Tusikie kitabu inasemaje. Inasemaje msomaji?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yaani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. En kainetab Jehova nechang berurto neiberurisie.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote,
Yaani kongoi tugul konyolchi Jehova ne inendet nekiyoe tuguk tugul chemi ng'wenduni. Endelea.
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo,
Inendet nekonu berurwogik cheechen ako inendet nekonu berurwogik chemengechen. Tugul kobunu Jehova notet. Endelea.
mwenye kumiliki siku ya malipo.
Alafu tunaambiwa yaani kolenjech inendet netatun ko nenyi laitorinatet. En betut non kiliponi biik any ko ng'olole ng'alekab betutab ng'etiet. Betut netatun ko ng'etos biik tugul, yani mi chito nekikome kong'eten Adam ak netatun kosirto en kokarikta betutab let. Ko kakile inendet any nenomu betunoton. Betunoton mami laitoriat age.
Mami laitoriat ne age ne nenomu betunoto bo Jehova. Laitorinik tugul chekiongen en ng'wenduni ko betunoto motinye kit nemwoe. Icheket tugul komi ng'wenyitab Jehova nitet. Ako Jehova noton neking'ololen en yu ko nekiyoe ng'weny ako nekiyoe barak ak tuguk tugul chekekere en konyekuk ak tuguk tugul chemekere en konyekuk ko inendet. Amun chang tuguk chemi ng'wenduni, chang tuguk chemi kipsengwet, chang tuguk chemi ng'weny yu kibendoten. Ko tugul ko mi eunekab Jehova notet. Ma eunekab Muhammad ako ma eunekab Jeiso. Bo eunekab Kiptayat nekiyoku Jeiso, Kiptayat nekiyoku Musa, Kiptayat nekiyoku Muhammad. Yaani haya maneno yote tunaambiwa atamiliki siku ya Kiyama, atamiliki siku ya mwisho. Siku ya mwisho ambayo inaongelewa hapo ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo atamiliki na atajaji wale wote kwa wafalme ambao kwamba unawajua, kwa wafalme wa hii dunia, ni huyo peke yake ndio Mwenyezi Mungu ambaye kwamba atamiliki siku hiyo. Siku hiyo hakuna, huyo ndio Mwenyezi Mungu. Siku hiyo si Muhammad ndiye anamiliki ama si Yesu, ni Mungu ambaye kwamba alimtuma Yesu ndiye ataongea siku hiyo na ndiye atamiliki siku hiyo. Endelea.
Tuongoze njia iliyonyooka,
Alafu hapo kitabu nasema tuongozwe njia iliyonyooka. Yaani wale kitabu kindoiwech en oret nelitit, oret nechulat kabisa. Ndamun chang oratinwek chekekere. Oratinwek cheking'ololen en yu ko dinisiek. Chang dinisiek. Mi biik chesoe kou echek ngunon Waislamu, kisoe Jehova nekiyoe ng'weny ak barak. Komi alak chesoe tuga kou Mahindi, dininywan kosoe tuga. Ko alak kosoe konomonik. Mi alak chechongoni konomwet ak kole Mungu nenywan kosoe. Komi alak chesoe Jeiso ak tugun chechang en ng'wenduni. Ko nimwoe Quran kole indoiwech en oret nelitit, oret nechulat. Endelea.
njia ya wale ulioneemesha, si ya wale uliokasirikia, wala ya wale waliopotea.
Yaani Mwenyezi Mungu atuongoze, yaani kondoiwech Jehova en oret nechulat. Oretab biik chon kiiberur Jehova. Ndamun mi biik chekiberur Jehova, chekiborchi oret ak kondochi ak koberur. Biik cheu ng'o? Biik cheu ot Abraham. Biik cheu ng'o? Biik cheu ot Musa. Biik cheu ot Elijah. Biik cheu Isaiah. Biik cheu ot Yohana. Biik cheu ot Jesu. Kindochi Kiptayat, kiborchi oret nelitit ak kondochi. Ko kakile kisom, yon kisome sait age tugul, yon kisoe Jehova, kesaa kondoiwech en oratinwek cheu chebo biik cheu chon. Ehe, endelea.
Njia ya wale ulioneemesha, sio wale waliopotea, wala ya wale uliowakasirikia.
Yaani kondoiwech en oret nelitit ako en oret nebo bichon biik chekikoiborchi oret nemie ak kondochi. Matkometech anan matkometech kebetyen en biik chekisib oret alak, oret age nemalitit. Amat keeku agenge en chon chekinerekyin Jehova. Ndamun kot ieku chito agenge en chekanerekyi Jehova, inai ile iwendi matab koikeny ako ya. Ko yon isoe, isoe ile kondoun Jehova en oret nebo biik chelitit ak kondoun en biik chekiboiboichi Jehova. Matkoek chebo biik chekibetyo ndamun mi biik alak chekicheng oratinwek alak chekinerekyi Jehova. Agenge en bichoton ko nekingen missing ko chito neu Farao. Ingen Farao ko kiit kasarta nekikurengei Mungu inendet. Kilya sikokurengei Mungu? King'et Farao ni kong'et Kiptayat kokochi laitornatet, kindochin emet neo ako kiikochi mokornotet. Ko kikakokochi mokornotet kong'et Kiptayat koistoen mionwogik. Yaani kokile en kenyisiek tugul chekibur Farao en ng'wenduni ko manyor okot ting'oek. Ko kingoit yoton konyor silongdo kole ot ane ko a Mungu any, ak kolasimishan biik kosaa inendet. Ko ni yon kisoe komoe kesaa kelenchi Mungu kondoiwech en oret nelitit amatkometech kebetyen kou ole kibetito okot Farao. Ko sautik chenyolu kesoe sait age tugul ko chono. Sasa hiyo ndio Qur'an inatuambia mambo kama hayo. Kwa hivyo msomaji, tusomee kitabu cha Qur'an 112 aya ya kwanza Mpaka ya 4.
Bismillah.
Alafu ndio twende sasa kwa Biblia tuangalie, je, kitabu iliyotangulia kabla ya Quran inapingana na maneno ambayo iko ndani ya Quran ama namna gani? Makesomonwech bukuitab Quran kora 12 112 koitet netai akoi 4. Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Ndio.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Hapo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Yaani yenye ngeng'ololchin Muhammad mautiyon Muhammad ndamun kikanyun ne en kasarta nekikakobetyo biik kabisa. Kisoe biik kanamonik, kitinye Jehovaisiek in munguisiek chwak alak chekicham kosoe. Ngap ng'alechu ikose kelele mi kipsomokut komaketou ra. Ot kasarato kicham kemwoe kole mi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu en kasarato. Ko kingokakoit any Muhammad anyokomwochi biik kolenji kong'eten any en inguni komi kinyoketeben any kingokakikochi koek maotiot kobo komwochi biikyik, kobo kong'ololchi biikyik ak kolenchi biikyik dinit ko in Jehova ko agenge inegen. Noton neimuche koyai kiy age tugul, yoe kit age tugul ko ma en kamuketab chito age, en kamukenyin. Ako imuche koyai tuguk komosom rusa age tugul, chito age tugul. Ko kingokakoit yoton any koteben bichukan kolenchi nee chimwoe? Mungu ini imwoe ni agenge ii. Yon atinye tabut age tugul ko inendet netoreton. Kemwochi any kelenchi mwochin any lenjin. Hebu rudia andiko.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam. Kemwochi any kelenchi mwochin any bichon lenjin inendet ko Jehova ne agenge inegen, ne agenge kityo. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
Yaani kamwa kole ako noton any Jehova noton inegen nenyolu kesaa.
na kumuomba na kumtegemea.
Nyolu kesaa inendet ak kesom inendet ak kimong'u inendet. Yaani yon itinye miondo inai ile Mungu neisteu miondo. Yon imoche isom kotko ka ropta ne marobon noton inendet nenyolu. Yaani ng'alechan tugul ko inendet. Kesaa inegen. Moche Mungu anan moche Jehova kesaa inegen. Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Yaani akemwa kele Jehova ninyon any nikisoe Waislamu ko makisich ako masigis. Yaani motindo kele kitinye kamet. Ingen chito age tugul nekikisich osinye kotinye kanamenyin. Kotikose ile kikisich chichino, kisiche anum, bo kap arap anum anan bo kap tabanum, ko lazima ko kitounen yotet. Ako tatun koite let nebo chichotet. Lakini Mungu kokile masigis ako makisich. Inetkei Alpha ako Omega, yani netai ako neletunen. Mami betut kele kinomen Jehova ole kile. Lakini kotikas kele Muhammad, ko Muhammad kotinye kamet ako kitinye kwanda, kitinye bomorisiekyik, kotatun kotinye mochokoronik. Yani mi kanamet ne ole kinomen Muhammad. Ko manyolu kesaa Muhammad amun kitinye kanamenyin. Ko kit neu Musa, Musa kingen orenywan, ole kinomen ak ole kiletunen, yani kime au anan kiistoge au ng'wenduni. Ko kit neu Jesu, Jesu kingen kele kamet ko Maria. Kingen kele kisiche Maria. Ko en echek Waislamu kingen kele Jesu ko weritab Maria ako mautiotab Jehova ako kinyo ng'wenduni nyokwamda logoiwek chemiach chebo Jehova. Nga mami en Biblia amami en Quran ole kimwa Jesu kole osaan ane ko Mungu neng'wong, yon omoche osom kit age tugul osomon ane, mamiten. Ko kityo kile yon omoche osom omuch osom obunwon, ko kimwa ko kimaanishoni ine en yon. Kit age tugul nemoche isom inai ile mi Mungu, ma inendet Mungu. Ako kimotinye kamuket age tugul Jesu koyai kit age tugul en ng'wenduni. Ko kityo kiyoe en kamuketab Jehova. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ehe.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Alafu Quran anasema hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata mmoja. Yaani kamwa Quran kole Jehova nenyon neking'ololen Quran en yu ko mami nekergei ak inendet okot agenge. Lakini ko nimi korik alak chebo saet kemwoun kele oh kiyae Jehova en kerkeindonyin, kikergei ak Jehova.
Ko ikwong' ile yani ng'alechu kimwoe en yu bo iman? Ndamun korok is echek biik kimugulmet makikergei. Mi kwonyik sikomi murenik. So ot kele kikergei ak Jehova, kergei ak ng'o Jehova ni? Kergei ak murenik anan kergei ak kwonyik? Mi biik chetuen Afrika ako mi Chinese. Chinese ko biik alak chenyoru nwoken konyekwak ko uon chilotin konyek mataimolu echek. Koron ichek ko makikergei ak Chinese olibo echek. Yani nda nyokibongonikei en yu mi kopangankei Mahindi en yu, Chumbek en yu, Waarabu en yu, Afrikaek en yu, Somalia en yu, ko makikergei koron olibo echek. Ko tos ilelen, kotor ilelen kergei Jehova ak ng'o? Ndam kakile kakiyai kiyai Jehova en kerkeindonyin. Kiyai bichu en kerkeindab echek biik chetuen Afrikaek. Ngap en echek Afrikaek kora ko makikergei. Ngonyokotonon Sudanese en yu akobo Afrika any. Kotonon Somaliaindet en yu akobo Afrika. Kotonon chitab kutit en yu komakergei korok. Ko kit neu any Chinese ko ni mwae kole mami nekergei ak Jehova okot agenge. Ko noton anyun ko olemwoito bukuitab Quran. Moche keker any kele lelen akine Biblia en ng'alechutet. Supporteni ng'alek chekamwa Quran kole Jehova ko agenge nenyolu kesa ko inegen anan mwoito ano. Moche kesoman en kitabutab Nekibwoten Ng'atutik. Nekibwoten Ng'atutik 20 kong'eten 1. Sasa nataka tusome katika kitabu cha Kutoka ama Biblia, tuangalie, je, mambo yale yaliyoko katika Biblia inaunga mkono, inaungana mkono ama inaunga mkono yale ambayo Qur'an imesema? Kwa sababu Qur'an imetangulia kutuambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuzaa, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Tuangalie, je, kitabu kilichotangulia kabla ya Qur'an inatuambiaje katika kitabu cha Kutoka 20 ukianzia 1. Moche kenai kele mwoe ne bukuit netilil nebo Biblia en kitabutab bukuitab Komong'u 20 kong'eten 1. Inasemaje?
Kutoka 21 nasema, nitafute pengine.
Ndio.
Inasema hivi kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Naam. Ndio.
Kutoka sio Mwalimu Ali.
Kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 1, kwa sababu tunavyojua Musa alipewa maamrisho na Mwenyezi Mungu, akapewa amri 10. Sasa tunataka tuangalie, je, Musa alipewa amri gani na Mwenyezi Mungu? Je, kwa hiyo amri 10 aliambiwa yeye Musa, inatakana muabudu Muhammad? Ama yeye Musa, inatakana muabudu Elijah? Ewe Musa, inatakana muabudu Yesu ama namna gani? Kitabu cha Kutoka 20 ukianzia 1 tusikie inatuambia nini.
Inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Ndio. Sasa tunaambiwa Mungu akanena maneno haya yote. Kuna maneno mengi ambayo Mungu aliongea. Akaongea maneno haya yote, alafu akasema, mwoe kitabu kole king'alal ng'alechan tugul Kamuktaindet akomwa kole kolenji Musa kolenji ne?
Mimi ni Bwana Mungu wako
Ane ko a Jehova neng'ung
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Nikiamutun en emetab Misri.
Katika nyumba ya utumwa.
Kikiamutun en emetab Misri ole yani ng'ololen sirutyoni kenyisiek ndamun king'et Musa ko kikakoba biik werikab Israel kikatorokonchi olimbo Misri, kimi olimbo Misri olino. Ko kiibur kenyisiek chesire 830 ako kimi otwoknotet komosindet. Ko kingokakoyokto Mungu any Musa kolenji koyok ane ko Jehova neng'ung nekiamutun en emetab Misri en kotab otwoknotet. Endelea.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Akomwochi kolenji any mati isib Mungu alak chebo komosin. Kiptayat nebo age. Anegen kityo nemoche iyotan anegen ako ane Mungu neng'ung. Endelea.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
Akolenji any matichopchigei konomwet age tugul Ne irogen kit age tugul nemi kipsengwet anan irogen kit nemi ng'wenduni. Endelea.
Wala kilicho chini duniani.
Okot nemi ng'wenduni matirogen, matichop konomwet nekerkei ak kiy age tugul nemi ng'wenduni.
Wala kilicho majini chini ya dunia.
Ama kor iwe iker baharit olin nyanja ak ichop konomwet nekerkei ak kit age tugul nekenyoru en nyanja. Kaet kabisa Kamuktaindet ng'alek cheu chon. Endelea.
Usisujudie wala kuvitumikia.
Kole mating'urukyi amatiboisiechi tuguk cheu chon. Kiet Musa, kiet Mungu kabisa koeten Musa kolenji matiyai ng'alek cheu chon kabisa. Kilenji kabisa ko nikere okot nda kelu iwe msikiti en mara chon kiba msikiti any kokiker. Ko chetom koba msikiti betut nebendi msikiti kokere. Iker kabisa kotko tiker ot konomwet ot agenge. En chon lelen ati Waislamu ko soe konomonik, Waislamu ko soe tuga, Waislamu ko soe, mami konomwet okot agenge nemi msikiti, menyoru. Mami konomwet age tugul nebo asista, mami sijui nebo arawet, mami nebo sijui Jesu, mami nebo Joseph, mami nebo Muhammad, ati konomwet chekichongan chekisoe mami. Amune? Amun kieten en Biblia kolenji matochopchi konomonik amatoboisiechi. Lakini en korik.